Na ile aliyofanya Wilson Oruma ili atajuta.
Mzee wangu Kadege.
Nakwambiaje, aliyofanya Wilson Oruma atajuta. Kaivuruga nchi nzima mpaka Loliondo huko Mtwara vijijini huko. Kwanza Wilson Oruma nikwambie ni mfahamu. Mimi namjua, sisi ndo wazee wa Yanga sisi.
Nyie ndo wazee wa Yanga.
Sisi ndo wazee wa Yanga. Jiandae kuelekea mahakamani.
Wilson?
Nakwambia hivi, Wilson Oruma ajiandae kuelekea mahakamani.
Nyie wazee wa Yanga mmeamuaje?
Na andae na kujiandaa na makafara vile vile nikwambia.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
TV nipo na mzee wangu mshabiki wa Yanga, anaonekana tu kabisa na jezi yake ambayo amevaa vizuri kweli kweli. Tuzungumze nane nini ambacho anataka kukizungumza. Atajitambulisha kwanza jina lake, lakini pia mambo ni mengi kweli kweli, klabu yake wananchi Young Africans. Upo vizuri mzee wangu?
Namshukuru Mungu. Mimi kwa jina naitwa Mzee Kadege, maarufu sana kwenye mitandao ya kijamii.
Mzee Kadege. Mzee Kadege.
Mzee Kadege.
Tuambie mzee wangu Kadege. Ili mambo ya klabu yako ni mengi kweli kweli ambayo yanaendelea hivi sasa. Ligi kuu mnaendelea kufanya vizuri, lakini pia kuna sakata linatokea, mchambuzi kumehusisha kwamba Young Africans mnanunua mechi na zipo timu ambazo baadhi zipo kwenye ligi zinaminufaisha. Nadhani unamfahamu vizuri Wilson Oruma.
Wilson Oruma ndio nakwambia sio yeye tu. Yaani watalalamika sana. Na ligi kama ingeendelea, nakwambiaje makocha wote wangefukuzwa. Yaani makocha wote na Yanga wote wangefukuzwa. Na ile aliyofanya Wilson Oruma ili atajuta.
Mzee wangu Kadege.
Nakwambiaje aliyofanya Wilson Oruma atajuta. Kaivuruga nchi nzima mpaka Loliondo huko Mtwara vijijini huko mpaka na nchi za jirani Msumbiji huko, sio Nigeria huko mpaka Ulaya huko Jerumani watu wanasikitika, kafanya jambo la ajabu kabisa lijawahi kutokea. Kwanza Wilson Oruma nikwambie ni mfahamu. Mimi namjua, sisi ndo wazee wa Yanga sisi.
Nyie ndo wazee wa Yanga.
Sisi ndo wazee wa Yanga. Na hizo vurugu zote tunaona Yanga tumetengeneza sisi, najua wazee wa Yanga. Wilson Oruma hata alivyokuja hapa mjini alikuja kwa gari ya ziara. Nauli alikuwa na gari ilikuwa inatoka kwao kwa mapolini, akalipanda lile gari ndio akaja hapa mjini, ndio maana alopoka lopoka. Sasa ajiandae kuelekea mahakamani.
Kumbe Wilson,
Nakwambia hivi, Wilson Oruma ajiandae kuelekea mahakamani.
nyie wazee wa Yanga mmeamuaje?
Na andae na kujiandaa na makafara vile vile nikwambie mimi. Watu wamechukia.
Wasema?
Wewe sisi tunaandaa timu, tuwatumie mabilioni hela kuandaa timu. Wewe mtu kama Okello unaweza tukanunua mechi sisi? Tunamcheza kama Okello, Okello mmoja sana anacheza Simba wale wote pamoja na bechi lao lote lile. Yaani Okello uwezo wake sasa hivi na Pacome wana uwezo yani wale yule mmoja tu Okello au Pacome ana uwezo wake wachezaji wa Simba wote wale hawawezi, hakuna mchezaji kama yule.
Nyie wazee wa Yanga mmetoa tamko gani kwa Wilson Oruma?
Nimekwambia hivi kitakachomkuta hata amini. Kwanza anaburuzwa mahakamani akatuthibitishie. Sawa bwana, kwa sababu karibu brandi kachawa tu kuna watu washabiki wa Yanga wengi ni hamjui. Ukaenda hapa Muhimbili unakuta wachezaji wazee wa Yanga wamelazwa hapo pressure. Kwamba kavuruga. Kuna kina mama wengi tutemeka wamelazwa kwamba kavuruga nchi. Yaani kavuruga nchi. Mpaka kuna wabunge. Nikwambie katika hata bunge la Jamhuri ya Muungano lina wabunge 300 kama 20 na ngapi. Wabunge 300 wako Yanga. Ndio Yanga inaita furaha. Yaani Yanga inafanya watu wasiumwe visukari, sio magenji, ma pressure, sio manini Yanga. Sasa unapoivuruga Yanga umeleta matatizo kwenye Yanga.
Umezungumzia tena kafara hapo, inahusikaje tena?
Kwa sababu kashavuruga na nini nafikiri tamwacha huyo.
Mnataka mfanye nini?
Atajua yeye, atajua mwenyewe. Yaani ajiandae nimekwambia. Ajiandae kwa sababu ajiandae kwa sababu sisi tumechukia. Watu mpaka sasa hivi nakwambia mimi nisipigiwa simu watu kutoka Loliondo, Pemba huko, Zanzibar, huyo ndo nani? Umeona bwana? Wanauliza huyo ndo nani? Huyo Oruma ndo nani? Nikamwambia huyu mwandishi wa habari. Akasema sasa kazi anayo, ajiandae. Ndani nje.
Mmeamua nini sasa?
Tumeamua nje nakwambia kwanza anapelekwa mahakamani. Kwanza anapelekwa mahakamani. Huko kwa mahakamani atakakopelekwa huko, mahakamani atakopelekwa akatuthibitishie. Pili, kuna mambo ya ajabu ajabu yanafanyika, mambo ambayo yeye hawezi kuyajua. Yeye ajiandae. Yaani kifo mchana anarudi kwa vijijini.
Oruma?
Nakwambia la kwa vijijini. Na kama wataongezeka, kama utaona mambo mengi, usio kashangaa watu wanagongwa na mapikipiki, wanagongwa na magari, watu kwenye maji, wanazama kwenye maji, wengine wanapanda juu ya mti wanaanguka.
Nyie mna
Yaani watu wanakuwa yani haeleweki, atakuwa haeleweki.
Kwa mnasema Oruma?
Kuna kitu kinataka kufanyika kikubwa, kuna mkafara moja kubwa tunataka tulipige.
Kwa nani?
Huyo huyo roho haribu Yanga huyo, si Huruma huyo. Kwanza jina lake atiatia Huruma, afu anaweza kuiharibu Yanga huyo.
Mnamwandalia dozi.
Kuna wachambuzi hapa na yake. Wewe hii dozi kubwa nimekwambia. Kuna jambo linafanyika. Sasa hivi watu wamesha, kuna watu, kuna mzee mmoja yupo huko Kilwa huko Kivinje huko. Ameniambia nipeleke Chula. Kuna mwingine kaniambia si peleka konokono si Loliondo huko.
Kwa ajili ya Wilson Oruma.
Huyo huyo yani kashaharibu nchi, kashaharibu. Nakwambia nchi ipo kwenye taharuki.
Kwa hiyo nyie mnataka
Yanga inaelekea Zanzibar hawana furaha. Mpaka timu haina furaha. Wanachama hawana furaha, viongozi hawana furaha, wazee sisi kina mzee Kadege na kina mzee Mpili kina nani wote hatuna furaha. Watu wamevurugwa bwana.
Mnataka mumrudishe kwao kijijini.
Yaani anataka arudi kwao kile kalime. Kwanza alikuwa mkulima kule wa matikiti, kajaje mjini?
Kwa hiyo dawa ambayo mnaifanya ni kumrudisha aende kijijini.
Aende kijijini.
Si tena
Aking'ang'ania na kuichafua Yanga. Mfungo wa pipi unamruhusu. Nimekwambia mimi. Watu wamekasirika bwana. Kuna mambo ajabu ajabu, unajua nyinyi hamjui.
Unaweza ukafanya jambo la ajabu wewe ukawa mtu wa ajabu ajabu. Leo umevimba hapa, kesho umevimba hapa, kesho umevimba hapa, kesho umevimba hapa, mara umevimba mguu, mara umevimba pua, mara akili huna, mara unakula majalani kama utaivulia uyungu. Watu tulifikia kusema hivi. Kwa mfano kama mzee Kadege, afadhali mchukue mke wangu kuliko kuchefua Yanga.
Wewe mzee Kadege unasema?
Nakwambiaje mimi mzee Kadege na wazee wengine sio mimi tu. Watu wamechanganyika sababu ya Yanga. Yaani Yanga inatuvuruga. Ili neno la tuambia yeye ili.
Wewe mzee Kadege.
Mimi nimevurugwa, nimekwambia bora mkamchukue mke wangu au kachukue kitu chochote hata gari langu, si nyumba nini unidhulumu kuliko ichafua Yanga.
Yaani ni bora mtu amchukue mke wako lakini
Nenda na mwanamke, mwanamke kitu gani kuliko Yanga? Yanga inaleta furaha kwa watu wote, mwanamke si mmoja kuliko mwanamke wangu.
wewe unaipenda Yanga kuliko mke wako.
Nakwambia mimi mzee Kadege.
Ah, mzee Kadege.
Na naye pale nimezaa watoto 6.
Mzee Kadege, hebu acha masiala bwana.
Wewe mimi nimefikia hivi, nilikwambia hivi. Ninyi nimeshindwa kuelewa. Mimi nimefikia hivi. Mimi na watoto wanawake watano wa kike. Pale ukiwa mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, pale kwangu uoi hata kama unakuja na milioni 800. Uoi pale. Pale naoa mshabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, hata bure naoa.
Watoto wako wote?
Namuozesha. Wote watano wale utaona mashabiki wa Yanga na wanachama bure, hata bure. Njoo nikufundishe ndoa hata wewe, njoo nikufundishe ndoa.
Mimi nikiwa mshabiki wa Yanga naoa kwako bure.
Njoo pale nikufundishe ndoa hata bure. Njoo pale nikufundishe ndoa hata bure ninachokwambia. Sina kwambia mimi kwa sababu Yanga nyinyi mnashindwa kufuata.
Ah, baba mzee wangu Mzee Kadege bwana.
Nyinyi hivyo Yanga wewe mnaichukuliaje? Yanga nyinyi mnaichukuliaje? Na mimi naambia hata kombe la klabu bingwa, mtu wa kwanza kuleta katika nchi hii kombe la klabu bingwa atakuwa Yanga na mwakani. Mwaka chupu chupu kwa sababu kuna watu wametufanyia filigisu. Sawa?
Kwa mzee Kadege wewe kwako hamna mshabiki wa Simba?
Kuna watu wametufanyia filigisu, lakini mwakani tunalichukua lile. Mavi, bado mtaani pale mabadilisha.
Hadi mtaa mzima unaokaa wewe?
Mtaa ule mzima mtaa na mimi. Hakuna mshabiki wa Simba hata wewe.
Ah, baba mzee wangu Kadege.
Mimi hata mimi nakwambia, wewe nakwambiaje? Mimi nikwambia mimi na bata na mbuzi na kuku, si na mabatari mzinga, si na nimefuga si ng'ombe. Wote wapo Yanga mpaka wadudu wao wote wapo Yanga mpaka we.
Ah, bana hebu niache bana mzee wangu Kadege.
Nimekwambia mimi nakwambia hivi, pale nyumbani kwangu hata viti vyangu mimi ninavyokalia vimeandikwa Yanga Yanga, shuka zangu zimeandikwa Yanga, kitanda changu kimeandikwa Yanga, mimi mwenyewe Yanga, mimi ninavyoniona tangu nizaliwe sijawahi kuvaa nguo nyingine zaidi ya Yanga.
Kitanda. Ah, kwa watoto wako wote, familia yote ni Yanga. Ukiwa mshabiki wa Simba,
Oho! Mama huyo ndo akai tena hapo.
yani
Yaani hapo tumeshakosana. Kwanza mimi naweza nikamkataa huyu mtoto mama, huyo mtoto katoka wapi nitamuuliza.
mtoto wako akiwa Simba unamkataa, unaenda kupima DNA.
Wewe umetoka wapi? Umetoka wapi kwanza? Kwanza nakwambia huyo si huyo hapati kwangu, ulisi hapati huyo, sio wangu huyo.
Hadi akiwa mshabiki wa Simba tu.
Kwa nini? Timu iko moja tu. Timu iko moja tu.
Ni Yanga basi.
Ni Yanga tu. Sawa? Yaani Yanga kidogo tukija kwenye timu ya taifa tunaelekea kwenye timu ya taifa. Hiyo sawa, ndio maana mimi nakutana bendera ya taifa hii. Timu ya taifa Yanga. Timu ya taifa Yanga, timu nyingine hakuna hapa duniani.
Bwana mzee wangu anasema huyo Okello ambaye umezungumza haingii kwa Libasse Gueye.
Nini? Subutu. Wewe. Ndio wenzao walikuwa mibugi hapo. Wenzao waliniuzi wakati Okello anakuja hapa Tanzania walianza maneno maneno hayo. Kwamba Okello sio mmebugi, sio katoka academy, sio katoka mapolini. Wakati Okello kwenye timu ya taifa alimuona. Uganda Okello ndo namba 1. Sasa Okello nikwambie, Okello kutaka kumfalisha Simba pale, wale wachezaji wote wale kuanzia samani, uwezo wa mpira, akili, mavazi yake, we bwana we. Okello anaongoza kila kitu kawazidi, hakuna mchezaji wa kumfalisha Simba pale.
So anasema Libasse Gueye ni bora mzee wangu kuliko Okello ambaye
Mavi yake yeye mwenyewe. Sasa nikwambia hata yule Basagwe mwenyewe, yule Basagwe mwenyewe kashapiga simu kibao kalikamwe kwa engineer kwa GCM kwamba anataka kuja Yanga. Wewe una habari hiyo?
Mzee, hem niambie hiyo za ndani kabisa kwamba Libasa
Wewe unalijua hilo? Hizo ndo nadhani nakupa siri hiyo. Na wewe usiwaambie. Libasse Gueye yule anasema mimi nikuja Yanga, hawa wamenidanganya. We Yanga kaja Okello mwenyewe kashangaa. Alipofika Okello uliona alivyowaambia Waganda wenzie.
Libasse simu zinaita Jangwani.
Analazimisha kabisa, analazimisha mimi nataka kuja hapo ili nicheze klabu bingwa. Simba hivyo kwa mchezo hata nafasi 4 bora juu achukui. Hizi nafasi 4 za juu hizi achukui. Yaani kama sio wazee ninaamua. Nikiwepo na mimi mzee Kadege.
Nyie wazee mkiamua,
Hivi wanavyotukorofisha hivi. Masi mnanunua mechi, masi wanatuma tuma wanatuma waandishi habari hawa. Walopokea lopoke. Nasema hivi, hata nafasi ya 4 kifa mchezo wapati Simba.
nyie wazee mmeamua,
Sisi tukiamua hata nafasi 4 hapati za juu Simba atacheza championship akileta mchezo huko. Kumbe sisi watu wabaya bwana.
ndicho ambacho mnakifanya sasa hivi.
Sisi watu wabaya nakwambia. Ile miaka 4 Simba anafanya vizuri, sisi tulikonda. Mimi na kilo 85. Lakini Simba alivyokuwa anafanya vizuri mimi nikabaki na kilo 22. Dume zima mimi nibaki na kilo 22. Tukakaa kikao, tukapiga mzinga, ndio unaona hii. Wana ulopoka lopoka mara wananunua mechi, masi hivi hivi tunafunga halali kabisa. Haya, mimi nataka nikuulize. Tunanunua mechi kwa nani? Kwa Mbeya City. Haya, wao Simba tuwafunga goli 3 tulinunua mechi. Simba wako tulinunua mechi. Acha hivyo. JKT timu ya taasisi jinsi wa majeshi. Wana kila kitu. Mpaka mavifaru wanayo. Nayo tuliwapiga goli 7 si 8. Polisi watu tuliwapiga goli 7. Nako tumenunua mechi. Yaani inaniuma kweli. Ndio maana mimi nikakwambia hii sasa hii
Simba wapo sambamba na Wilson Oruma. Wanasema anautetea mpira wetu wa Tanzania. Nimeona hadi Ahmed Ally anasema endelea kupiga kwenye mshono.
si ndio wao ndio kwa sababu natumwa. Kwa mimi nimekwambia, ndio maana nimekwambia kitamkuta kikubwa, huko kutumwa kitamkuta kikubwa. Wazee wamekasirika.
Mpaka Kenya huko. Unajua Yanga ina mashabiki mpaka Ujerumani, sijui wapi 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 wapi. Kote wapo Yanga. Na ndio maana Yanga hata kama sasa hivi ilialikwa ile kacheza mpira Ulaya huko mechi za huko ilialikwa kote huko. Yanga ni timu kubwa. Sawa. Kwa hiyo anapochokoza Yanga anajenga taharuki kwa Tanzania. Nimekwambia watu wamechukia bwana. Yaani aacha hayo maneno. Kwanza aombe yani yule aombe radhi haraka sana.
Mnataka Wilson ajitokeze.
Ajitokeze aombe radhi na apige magoti hadharani dunia nzima wamuone, kwa sababu Yanga sio hapa tu. Mpaka Brazil huko, Uruguay huko watu wanafuatilia Yanga. Kwa hiyo apige magoti wamuone dunia nzima, wamuone dunia nzima. Hey, na watu wote waseme kwa pamoja kwamba tumekusamehe. La sivyo huyu anarudi kijijini, anakwenda kuchunga mbuzi kwao huko alikotoka, na atapata matatizo makubwa, hata riziki ya kula atakuwa atakosa. Watu tutafunga. Nikwambie kuna kitu kimoja kinaitwa, wewe unajua ukili. Ukili hujui wewe? Ukili unasuka kina mama ule. Ule sasa kama ule unafunga mafungu 7 ule. Alafu unakwenda kwenye kaburi la mtoto, ukiufukia ule. Wewe binadamu ukishateja jina lake pale huyo atoki, atakuwa anakonda kama ukili, anakonda kama ukili, anakonda kama ukili.
Nyie wazee wa Yanga mmeamua kumfanyia nini Wilson?
Kama anaendelea.
Mnafunga nini?
Kama anaendelea tunaenda kufunga ukili.
Ni nini huo?
Ukili. Ukili.
Mnaenda kufunga riziki.
Ule aliosuka funga riziki, funga kila kitu, fukuzwa hapa kwenye kazi, funga kila kitu. Funga hata kama akipita hapa watu hawamuoni. Wewe unajua watu wanaweza kukupaka mavi, unapita hapa watu hawaoni. Yaani kila mtu anakuona wewe mwizi, wewe jambazi, sio nini. Yaani wewe una tatizo, lakini mtu anakuona wewe mtu wa matatizo. Kwa sababu nini? Watu wamekufunga kwenye ukili. Kwa hiyo ndio Wilson anachokitaka hiki. Mwambie iache Yanga, bora akacheze na timu nyingine yoyote. Bora hata angeenda angesema Simba. Kuna wachambuzi wakubwa hapa nikwambie, kina Dominic Salamba. Wameanza miaka hiyo hawajawahi kulopoka. Kina Maulidi Kitenge hawajawahi kuchokoza. Wanajua ukichokoza Yanga umechokoza dunia nzima.
Wanasema bado wana matumaini ya kuwa bingwa.
Nani?
Mnyama.
Mavi, Subutu. Anakuambia nani? Nimekwambia hivi Yanga mfululizo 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 mpaka 2050 nachukua makombe tu.
Yanga bingwa.
Hivi leo tumekwenda Zanzibar kuchukua kombe letu huko.
Muungano.
Kwa sababu sio je tugombei makombe haya. Nyinyi mnashindwa kuelewa. Sisi hatugombei haya makombe. Sisi haya makombe tunayatetea, tunarudisha pale Jangwani. Nyinyi mbona mnashindwa kuelewa?
Mnatetea, mnarudisha.
Tunarudisha mali zetu. Yaani sasa wewe uwe na ng'ombe wako, mbuzi, sio bata nini nini, si mali zako. Kwa hiyo unachukua unarudisha mpaka watoto mali zako unachukua unarudisha ndani. Ndio tunachokifanya Yanga.
Basi mzee, mimi nikushukuru.
Mimi nashukuru sana, asante sana bwana. Mbarikiwe sana.